TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'd. Tulikuwa tumezungumzia katika kipindi kilichopita namna gani kupenda kusoma inavyosaidia kutatua matatizo ya wanadamu katika maisha yao. Tukasema kwamba kila wanadamu wanapokuwa wanapenda sana kusoma, wakati wao unachukuliwa na kule kupenda kusoma na kufanya research. Sasa vipi tutahuisha hili? Ni kwamba ni lazima watu wakae chini waangalie tutatumia mbinu gani za kuhamasisha jamii yetu kurudi kwenye aya ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na tukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, tutakwenda kupambana na tahadiyati ambazo zitafanya akili zetu zifikirie mwelekeo wa kisawasawa katika maisha, kwa sababu Qur'ani inampa mwanadamu muongozo wa kujua aishi vipi katika hii dunia. Kwa hivyo tukikithirisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue tutapata usaidizi mkubwa wakati tunaposoma na kuzingatia yale tunayoyasoma. Tutapata usaidizi mkubwa kutoka katika Qur'ani kufahamu mwelekeo wa kisawasawa wa mwanadamu katika haya maisha ni kuishi vipi. Yaani vipi wewe utaishi maisha mazuri, na ni yapi yale maisha yanayoitwa ni maisha mazuri? Je, ni haya maisha ambayo wewe wanajifananisha na mnyama, au ni maisha ya wewe kutoka katika kujiinua katika mustawa wa pale vile alivyokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo tufikirieni tutatumia mbinu gani kuhuisha fikra hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.